Mwisho hili, namna gani ambavyo wanaweza wakapona Serengeti Girls. Linda Otieno kwenye mpira wa adhabu, ukuta ukiongozwa na Elizabeth. Mwekwa mpira ndani, gongo mpira kichwa, haijaisha mpaka iishe, haiwezi kuisha mpaka itakapokwisha. Ni Kenya ndio ambao wanasawazisha kwenye dakika za magharibi ya roho. It is dramatic. Hawakuwa wanataraji hivi Serengeti Girls. Mama we, nitawaambia nini watu? Ni bao lenye maana kubwa sana kwa Kenya. Tazama hii, mpira wa ndani, mlinda mlango alikwenda juu akijaribu kuudhibiti, lakini ilikuwa ngumu sana. Moja kwa moja kichwa cha Joel Simiyu. Ni mpira ambao umejaa kwenye net. Ni Kenya ndio ambao wanasawazisha, na ni majonzi kwa Nusra Jafari. Wametengeneza mazingira mengine ya kujiwekea ugumu katika nusu fainali.
Technically, in the first half, we didn't do very well, but in the second half, we made a few changes and became better. We had more chances to score. We didn't use them, so hopefully for the next matches, we should be able to utilize the chances we get during the match.
So far in this tournament, what do you feel your team is gaining, and what are you looking for in the next semi-final?
For the team, because we are prepping for the qualifiers against South Africa, so it's good to rotate the squad to see where we are as a team, to see the different players, and also to give game time to them. So the match fitness is very important for us, and we are gaining just that being here at CECAFA.